Matukio ya uhalifu hapa Zanzibar yapo, ni jambo ambalo hatuwezi kulikana, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar na raia wema tunakabiliana na matukio hayo. Tukumbuke hakuna nchi au jamii ambayo haina matukio ya uhalifu, iwe ni jamii iliyoendelea au inayoendelea kama hii ya kwetu. Swala la msingi ni kwa kiasi gani jamii inatambua ukweli huu kuhusu uhalifu na ushirikiano wa kiasi gani jamii inatoa kwa vyombo vya ulinzi na usalama unaowezesha kutambua, kutanzua na kupambana nao pale inapobidi kufanya hivyo. Ndugu wanahabari, tarehe 3 niliahidi kufanya uchunguzi baada ya kupata taarifa hizi wenye lengo la kuwabaini wanaorekodi na kusambaza taarifa hizo kupitia makundi ya WhatsApp. Baada ya kukusanya ushahidi wa awali tarehe 17 mwezi wa 11 majira ya saa 2 asubuhi tulimkamata mtuhumiwa mmoja jina lake ni Mussa Idrisa Majura, mwanamume miaka 55, mkazi wa Michenzani, wilaya ya Mjini na mkoa wa Mjini Magharibi, kwa tuhuma za kurekodi na kusambaza ujumbe wa sauti wenye nia ya kusambaza hofu na taharuki Zanzibar, ambayo ina makundi ya watu mbalimbali wakiwemo raia wa kawaida, wafanyabiashara, wawekezaji na wageni hususan watalii. Ujumbe huo nilionukuu ni kwamba ulitumwa na Bwana Musa Majura ambaye nimemtaja hapo. Upelelezi unaendelea kuwafuatilia watuhumiwa wenzake ili wakamatwe kwa kushirikiana na mtuhumiwa ambaye hadi sasa ninavyozungumza anashikiliwa na jeshi la polisi. Upelelezi ukikamilika, jalada litapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria, na tutatarajia labda pengine Jumatatu au Jumanne, basi jalada hilo litapelekwa kwa mwanasheria wa serikali, kwa ofisi ya mwendesha mashtaka ili alipitie, basi akiridhika atengeneze hati ya mashtaka kwa ajili ya mtuhumiwa kupelekwa mahakamani. Ndugu wanahabari, tunatambua kusambaza taarifa zenye msisitizo kwamba Zanzibar imechafuka na hakuna usalama kutokana na wingi wa majambazi wenye silaha wanaoingia kila siku kutoka Tanzania bara, kwamba majambazi hao hawalali, wanaranda usiku huku wakipiga na kuwadhuru watu, kwamba mjini sasa hivi ni hatari tupu, watu hawawezi kutembea muda wa usiku, zina athari kubwa kwa wananchi wa kawaida na serikali kwa ujumla, ambayo inatumia rasilimali nyingi kukuza sekta ya utalii kwa maendeleo ya taifa. Ndugu wanahabari, taarifa hizi zina lengo la kuwakatisha wananchi wa kawaida, kuwatisha wananchi wa kawaida waogope kufanya shughuli zao za kujitafutia riziki, kwa sababu ukishaambiwa kwamba hali imechafuka, maana yake ni kwamba hakuna atakayetoka kwenda kujitafutia riziki yake. Kuwatisha wafanyabiashara wafunge biashara zao ili wananchi wakose huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye maduka au taasisi zinazotoa huduma. Tunapozungumzia kwamba Zanzibar imechafuka, maana yake wenye maduka watayafunga, wanaohitaji mahitaji kwenye maduka hayo maana yake hawatopata mahitaji hayo. Unaleta balaa jingine la njaa sasa, watu wajifungie ndani. Lakini taarifa hizi zinalenga kuwakimbiza wawekezaji kutoka nje waliopo nchini na watalii, kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye yuko tayari kuwekeza katika nchi yenye machafuko kama ilivyo kwenye message, kwenye ujumbe huo. Nadhani wote mmesikia kwamba anasisitiza Zanzibar imechafuka, imechafuka, imechafuka. Sasa sijui ni mwekezaji gani huyo ambaye akiipata taarifa hii anaweza akaisogelea Zanzibar.